Mimi nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Aliposema ameumimina moyo wake mbele za Bwana, maana yake ametoa haja ya moyo wake mbele za Bwana. Kwani Eli akamwambia, sikiliza, Bwana akutendee sawasawa na haja ya moyo wako na akakukumbuke. Akasema amina, akaondoka zake. Biblia inasema alipoondoka, mmewe Elkana akamjua mkewe. Alipomjua Bwana akamkumbuka. Sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu, Bwana akafanyaje? Akamkumbuka, akapata uzao, ndio akazaliwa Samueli. Maana yake nini? Kwani kazi yake ni kukusafishia njia, ni kulithibitisha neno la Mungu, kuliunganisha na dua yako, kuunganisha na sala zako, kuunganisha na maombi yako, kuunganisha na ibada yako, kuunganisha na sadaka yako. Yeye ndio kuthibitisha, kupiga muhuri, ndio akatendewa. Hiyo ni kazi ya kuhani. Manake ni vema uwe na kuhani ambaye kuna kitu utafanya, kuna namna naye atatamka ili akuunganishe. Amina, amina. Somo langu nimesema mjumbe wa Mungu na mjumbe wa Ibilisi, na kugusia kile chakula umuhimu wake Jumapili ijayo, kwamba kuna umuhimu, kwa sababu hichi kipengele nachozungumzia pia hapa, huyu mjumbe wa Mungu ni kana kwamba pia naye ni kuhani, lakini yeye sio kuhani rasmi. Amina, amina. Yeyote aliyezaliwa na mwanamke, yeyote aliyezaliwa na mwanamke ni mjumbe wa Mungu, lakini ndani ya wajumbe wa Mungu kuna kuhani. Nitaka kufundisha somo linaitwa kuhani wa familia, kwamba Mungu anaweza akatengeneza kwenye uzao wa mama yako akawa kuhani, mtoto mmoja wa mama yako akawa kuhani. Kupitia yeye ndio Mungu analeta urahisi fulani, kupitia yeye ndio Mungu anatimiza ahadi zake kwenye hiyo familia. Na huyo mtu atakuwa na upinzani sana, anaweza akachukiwa mpaka na wazazi wake mwenyewe, anaweza akatengwa hata na mama yake na baba yake na dada zake na kaka zake, kwa sababu wasichokijua kwamba huyo ndo amebeba hatima yao. Kumbuka habari ya Daudi, alitengwa na mama yake na baba yake, alitengwa na kaka zake akadharauliwa, lakini yeye ndo alibeba hatima yao. Kumbuka habari ya Yusufu, hadi ndugu zake wakamuuza wasijue yeye ndo kabeba hatima yao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna vitu vya namna hiyo. Sasa kuna mtu amezaliwa, ukijua kazi ya kuhani, hata wachungaji wangu, ukijua kazi ya kuhani, maana yake utajua usimameje kwenye nafasi yako. Utajua umtamkie nini mwanao, umtamkie nini msharika muamini, utamke nini kwa watu waliokujia kwa ajili ya kupata neno la Bwana. Amina, amina. Kinywa cha kuhani hakitakiwi kutamka laana. Hata mtu akukwaze, akukere kwa namna gani, haupaswi kumtamkia laana. Sisi tumeumbwa kutamka baraka. Sisi tumeumbwa kama makuhani kusamehe kabla yeye hajakuomba msamaha na kabla yeye hajagundua makosa yake. Wewe unatakiwa usamehe. Yesu alisamehe akiwa msalabani. Yesu ni kuhani. Alisamehe akiwa msalabani. Asa Baba wasamehe kwa maana hawajui wafanyalo au watendalo. Maana yake wangejua wasingefanya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mjumbe wa Mungu kazi yake, maana yake kuna namna mtu amezaliwa ndani yake ametumwa na Mungu ama ana wito wa Mungu ndani yake kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kitu fulani. Ndio maana kuna mwingine akimwona mtu ana shida ndani yake anaumia. Akimwona mtu amekosa chakula, akimwona mtu ni mgonjwa, ni mdhaifu, ndani yake anaumia, anateseka. Lakini kuna mwingine anaona kawaida tu. Ukimwambia unajua fulani ajali, ile familia ina matatizo kweli, hawana chakula. Ah, kumbe hawana chakula. Okay, sawa. Kamaliza. Lakini mwingine ukimwambia hivi inawezekanaje? Anaenda kuchukua hata kilichopo kwake, anagawa. Kwa sababu gani? Ndio wito aliopewa. Ndio ujumbe wa Mungu aliopewa kusaidia watu hao, kulisha maskini, kusaidia wahitaji. Amina, amina. Maana yake kila mtu ana kakitu kake amepewa. Sasa hako kakitu kwa kila mtu kakiwa hai, dunia inakuwa sehemu salama sana. Lakini kwa sababu hako kakitu hakako hai ndani ya wengi, ndio maana dunia sio salama. Ndio maana ulivyotoka nyumbani kwako ulihakikisha milango yote imefungwa, si ndio? Kwa nini? Unamwogopa nani? Kuku asiingie? Mbuzi asiingie? Nani asiingie? Huyo mwizi ni nani? Bata au? Ni mtu kama wewe, si ndio?
Manake kale ka kitu ka kimungu ndani yake kamekufa. Kamekuwa kuna kakitu kingine ka kishetani. Ndio maana hata uliyekaa naye muda mwingine akishusha mkono tu unageuka unamwangalia ataweka wapi mkono? Kwa sababu kuna pochi yako umeiweka hapo chini. Naweza kuwaza mbona yeye. Kama mwanaume hela umeweka mfuko huu, ukiona anaegemea hivi anashika kitu upande huu mfuko wako, unajiuliza hivi huyu kakosa pa kuegemea kwenye kiti chake mpaka aegemee kwenye kitu changu? Atakuwa tu anataka hii hela yangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kakitu ndani. Sema kakitu ndani. Kakifa kakimungu kanakuwa hai kakishetani, ambako ndo anakuwa mjumbe wa Ibilisi. Maana yake ndo anakuwa na uovu ndani yake, anakuwa na uharibifu ndani yake, anakuwa na ubaya ndani yake. Huo ubaya ndio unafanya dunia isiwe sehemu salama. Amina, amina. Lakini kila mwanadamu ni kuhakikishie, amezaliwa na Mungu na ana kusudi la Mungu na ana wajibu wa kufanya. Ndio maana utaona watu wengi tukisoma kwenye Biblia, Yohana 1 mstari wa 6. Yohana 1 mstari wa 6 inasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Unajiuliza, ni mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na ana jina anaitwa Yohana. Kama ambavyo wewe unaona tu nimezaliwa na mzee fulani akakuita jina Wivina, lakini sio kwamba kuitwa jina la Wivina kwamba hauna ule ujumbe tena wa Mungu. Hata Isaya alizaliwa na mwanamke kama ulivyozaliwa na mwanamke. Alikuwa na baba kama wewe ulivyokuwa na baba. Alikuwa na mjomba, alikuwa na binamu, alikuwa na shangazi, alikuwa na wifi, alikuwa na shemeji. Lakini Biblia inamtaja Yohana mtumishi wa Mungu, ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Kuzaliwa na mwanadamu akapewa jina haimaanishi hajatumwa. Hapa anasema ametumwa kutoka kwa Mungu. Kama ambavyo kuna mwingine unakutana naye Toronto, naye ametumwa kutoka Kadinya. Ametumwa na nani? Na mzazi wake. Nini? Nimetumwa. Yuko zake Toronto kule mtaani, anatafuta kwenye sheli zile nini, mashine, anatafuta mchele akanunue ili wapike. Watu wa mjini wanasema sijui abechede, na watu wanapenda wali hadi wameita jina abechede. Amina, amina. Yaani mtu umeongea hivi tu tayari anauona wali kwenye sahani. Na tayari kesha kaa mkawa. Ndio maana umeona kajilamba hivyo. Sio umeona jirani yako alivyojilamba hivi Mungu. Kapitisha kaulimi. Hapo anaona na kuna kakachumbari hapo tayari, yani kesha jiongezea. Mimi nimesema kimoja, yeye kesha jiongezea ni wali kuku, kesha jiongezea na kachumbari ipo, kesha jiongezea na Pepsi baridi. Yaani mimi nimesema kimoja, yeye kesha ongeza kibao. Yaani nimeshamhamisha hapa sasa hivi yuko mezani. Mwingine ali mezani, yeye kwenye chini hapa anakunja zake miguu hivi. Anasema na ukomeshea. Mwingine akiwa anaumwa, alafu ndio kuna chakula kizuri anajuta kwa nini anaumwa. Amen, amen. Kwa hiyo kama ambavyo huyo katumwa kutokea Kizigo au Kadinya, ndivyo ambavyo na wewe umetumwa kutoka mbinguni. Maana yake ni mjumbe. Kwa maana nyingine unaweza kusema ni balozi ambaye kuna serikali umetokea, kuna ufalme umetokea, kuna taifa umetokea, kuna nchi umetokea, ambayo kwenye hiyo nchi imekuamini ama hiyo serikali imekuamini, kuna jambo umetumwa. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Ni mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, ana jina anaitwa Yohana, lakini ametumwa, ni message of God. Amin, amin. Ni mjumbe wa Mungu, ametumwa kutoka kwa Mungu. Lakini Biblia haijaendelea sana kuandika ametumwa nini, ila ukimfuatilia huyo Yohana, kile anachokiishi, anachokitenda, anachokifanya, ndio utajua Yohana alitumwa nini. Kwa maana Yohana alikuwa hana lingine zaidi ya kubatiza ubatizo wa maji mengi.
Jordan. Yeye anakamata watu tubu. Yaani ubatizo wake ulikuwa ni wa toba. Kwamba tubu dhambi zako, amini, okoka. Anakubatiza. Mengine hayajui. Ukimwambia Yohana, nataka niombee huyu mgonjwa, yeye hayo hajui, hajapewa kuombea wagonjwa. Yeye kapewa wito wake ni watu wairudie njia ya kweli. Ni watu warudie msalaba, ni watu watembee katika kusudi la Mungu. Ndio ilikuwa wito wa Yohana. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ametumwa hicho. Ukimuona Yohana anabatiza unajiuliza, mbona huyu hana mahubiri mengine zaidi ya ubatizo? Ndio wito wake. Maana yake anafanya calling yake, anafanya wito wake, anafanya kazi aliyopewa. Amina, amina. Sasa kuna mwingine na yeye kuna kazi anayofanya. Mnamlaumu tu aisee fulani ni mbea. Ndio kazi aliyopewa na yeye. Yaani hawezi kuona jambo, kusikia jambo akatulia, litakavyomkeleketa hapa. Hata kama ni usiku wa manane. Mbaya zaidi ana vocha, ataingia kwenye mpawa mnaita kwenda kujikopesha au atavuna nini zile point. Apate message tu apige. Yaani akipiga wakati wa message, sasa naweza kulala. Sasa usingizi utakuja. Usingizi utakuja. Hivi hivi linamnija kweli kweli. Kwamba nawezaje kulala sijafikisha ujumbe huu? Si mnawajua hao? Wapo upo? Sio upo. Mbaya zaidi na yenyewe anasema wapo, baadaye aseme nipo. Mwambie kama ni wewe sema nipo. Maana yake, na ukimkuta mtu mbea mzuri, mbea mashuhuri, ana PhD ya umbea, ujue huyo alikuwa mwinjilisti mmoja mzuri sana. Sababu kazi ya uinjilisti ni kupeleka habari njema. Kazi ya mbea ni kupeleka habari ambazo hazikutakiwa kupelekwa. Wote wanapeleka habari, ila ni za aina gani? Maana yake kageuzwa wito wake. Alitakiwa ni sawa na hivi. Ukimwona mtu ana mapepo ya utambuzi, maana yake ndani yake ana roho ya unabii. Imegeuzwa. Ana roho ya unabii ndani yake, ila amegeuka kuwa mapepo ya utambuzi.